Mwenzio kwa sababu umetoa bajeti wewe siku mbili. Yeye akihesabu toka umekuja kwake zimefika shilingi ngapi? Japo kuna mababa mengine na yenyewe ni shida. Na mtoa mtu mmoja kwenye zizi, alikaa kwenye matope. Lina hela linasema wewe kwani una hela? Toaga wewe mwenyewe. Lina hela linaenda kubeti. Mengine hapa jana yameliwa. Hapa hapa jana yameliwa. Yapo hapa yaliyoliwa. Yanalia kilio kweli kweli machoni. Yaani hapa tunasema hana leo, huko tunafikiria Simba. Moyo unatetemeka. Sema ila naye yule sio alipigaje ule mpira?
Sema
Kweli wewe utamwona Yesu. Wenzio tunasema Yesu ni Bwana, wewe umebaki kwenye goli la jana. Hizo hela vipi? Ungekuwa umetoa sadaka hapa, sisi ingeongezeka. Acha ujinga na upumbavu.
Kwa kweli hapo.
Ai, kuna watu ambao shida. Yaani jana mpaka nimefikiria nikasema, hey, nimempongeza mwanangu jana hiki na Jackie. Wako wapi? Barikiwe sana mwanangu. Mungu awape neema, ongezee zaidi. Nikakuta wako hapa wanapiga step. Wakati kuna sikia huko barabara wanasema hey! Wenyewe wamekazana. Wako hapa. Nikasema hii hawa wameokoka. Hawa wameokoka. Nikampigia Yesu makofi. Wakati wanaume wanajaga hapa muda wote nikakuta nimekuja hapa. Wote. Sipangana tuike. Wote. Zizi limevunjwa. Unaheri wewe ambao ukubeti. Umeumia moyoni tu wewe. Kama jana mngepima watu TB, nini ile ni? Mngeona jana. Watu wako na pressure wote. Kwa vitu vya kijinga mnakuwa na pressure. Wamechukia, lakini ngoja niseme. Muache, sema amina. Nitakuja nione watu mmefia kwenye mabanda ya Nilinye. Mmefia huko kwa chini ya sema nani mpendwa, amefia wapi kwenye kibanda? Tunaenda kubeba mpendwa, acha ujinga huo. Acha ujinga, sema amina. Kwa sababu kuna wanazomea wanasema hey, tumewapiga tena, tumewafunga tena. Si mara ngapi sasa hizi? Kwa unakuta hasira hasira mara ngumi kwa mtu. Mpendwa, umeanza kupigana na watu. Acha ujinga kuangalia vitu vya kijinga kama hivyo. Sema amina. Ah, mtu mmoja sema amina, sema amina. Sema ninapona leo. Sema ninapona leo. Na umetoka huko mpaka mke wako umemchukia. Asikusemeshe kidogo, niachie na wewe. Utafikiri ninja. Kisa mmefungwa ndio tusiseme habari za ada za watoto, tutasema. Watoto wanasema biki huko wanasema kwani wewe huwezi kuwanunulia? Ha. Tumeanza zamu zamu kununulia na biki. Ulizokuwa na beti unafikiri karete zile. Rete. Barikiwe sana mwanangu. Wewe unaacha wapeni. Wekeni vitu kwa akili, sema amina. Bwana ndiye ana ramani ya maisha yetu. Mungu ana ramani ya maisha. Maisha yako siyaweke kwenye mazingira ya maumivu. Sema amina. Sema amina. Kuna wakati ambao tunakuja tunakufa haraka miaka ya leo kwa sababu ya pressure za kijinga kijinga. Kila kitu unakiweka chenye maumivu ndani yako. Yaani kila kitu, hebu Yesu ameleta furaha. Afu kwa nini furaha unaitoa? Yesu ameleta amani. Kwa nini amani unaiondoa? Yaani kuna wakati ambao unakuta mtu mpaka unashindwa umsaidiaje huyu mwanadamu. Hebu fungua tuone ile Yohana. Twende hivyo hivyo. Hivyo ramani ya Mungu ikitaka ikufikie lazima uishi ndani ya Yesu. Ukitaka ramani ya Mungu ikufikie, ishi ndani ya Yesu. Yohana 15.